Kwa hiyo sasa hivi tunatafsiri nadharia kwa vitendo. Kwa hiyo mara nyingi tunawachukua vijana kwenda kwenye fursa kujionea wenyewe. Kwa hiyo leo tupo kwenye warsha ya kuambia watu namna gani wanaweza wakafikia fursa za ajira kwa kujaribisha. Jaribu mara nyingi mpaka ufanikiwe. Hiyo ndio kauli mbiu iliyopo.
Vijana nchini wametakiwa kutumia vyema kasi ya maendeleo ya teknolojia kama fursa ya kujiajiri kwenye sekta mbalimbali zikiwemo utalii, kilimo na ubunifu badala ya kusubiri ajira kutoka serikalini. Wito huo umetolewa kwenye kongamano la vijana lililofanyika Chuo Kikuu cha Iringa likiwakutanisha vijana kutoka vyuo mbalimbali pamoja na wale waliopo mitaani.
Pata kuelewa, kuuliza maswali, kupata fursa na maoni mbalimbali kutoka kwa wataalamu, namna gani soko la ajira linahitaji, namna gani vijana ambao wako nje ya shule wameweza kufundishwa na mradi wa SET.
Kongamano hilo limeandaliwa na ubalozi wa Swiss kupitia shirika la Swiss Contact kwa kushirikiana na Tourism Innovation Hub. Jimson Sanga ni mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Iringa. Anasema Iringa ina fursa nyingi hususan katika utalii ambazo vijana wanaweza kutumia kama njia ya kujiajiri na kuinua maisha yao.
Kama wanazuoni, sisi kama wadau wa utalii, kazi yetu ni kujenga uwezo kwa vijana wanaokuwa waweze kuzitambua hizo fursa, kwa sababu staili ya maisha ya sasa hivi ni tofauti sana na zamani, kwamba utasubiri tu uweze kuajiriwa. Ajira bado zipo, lakini hatuwezi kuajiri kila mtu, lakini tuna uwezo wa kutengeneza ajira kwa watu wenyewe kujiajiri. Kwa hiyo ni wito wangu kwamba kila mtu mwenye wazo la kutengeneza ajira kwa vijana wetu aingie na tafsiri hilo wazo na liweze kuwa na manufaa mapana kwa taifa letu. Elimu ambayo imekuwa inatolewa awali imekuwa zaidi ni elimu ya vitabu niseme. Sasa hivi tunabadilisha mfumo kutoka elimu ya vitabu kuja kwenye elimu ya vitendo zaidi. Kwa hiyo sasa hivi tunatafsiri nadharia kwa vitendo. Kwa hiyo mara nyingi tunawachukua vijana kwenda kwenye fursa kujionea wenyewe.
Naye afisa habari wa Swiss Contact Masunga Isumbi amesema kongamano hilo limetoa elimu ya ujuzi, ubunifu na kujiajiri kwa vijana pamoja na namna ya kuandika wasifu wao wa kitaaluma, yaani CV, na namna ya kujimudu kimaisha nje ya mfumo rasmi wa elimu.
Kati ya waajiri au taasisi mbalimbali binafsi na mashirika na serikali na vijana ambao wamenufaika mradi wa SET na vijana ambao wako chuo kikuu, umeweza kuleta fursa za kujadiliana kwa pamoja namna gani kila mmoja unaweza ukaona fursa kupitia mwenzako na ukaweza kuona manufaa zaidi. Lakini pia wataalamu wameelekeza vijana namna ya kuandika CV, kushirikiana kwa pamoja na namna gani ya kutumia tunasema elimu ya mtandao ambayo ipo kwa sasa hivi, unaweza ukajiajiri pia na ukaweza kupata fursa tofauti na ile kutegemea darasani.
Nao baadhi ya vijana walioshiriki kongamano hilo wameeleza kufurahishwa na elimu walioipata, wakisema imewafumbua macho kuhusu fursa walizopata kwenye jamii zao na namna wanavyokwenda kujiendeleza kiuchumi.
Kitu ambacho kimeongezeka ni kwamba fursa zipo ila hatuzioni. Kwa hiyo na fursa haziwezi kuja bila taarifa. Kwa hiyo ninapaswa kupata taarifa mbalimbali au kutafuta taarifa mbalimbali kutoka baadhi ya makampuni au baadhi ya watu na kuwa na connection nzuri na watu.
Ni kutokujiamini na pia ni maono ambayo watu pia wameshajengewa kwenye katika jamii zetu, kwa sababu watu wengi wanaamini unapofika chuo, unapokuwa na degree, unapokuwa na PhD, ni ngumu sana wewe kubeba karanga, wewe kuchukua vitu tofauti tofauti kwenda kuuza, na pia ni notion tu ambazo washajengeana wao kwa wao wenyewe. Lakini kwa ushauri wangu ni vijana wajitume, fursa zipo na zinaonekana.